Sasa watu hawa walivyobadilika, bahati nzuri huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na ufahamu. Ndio maana na conclude katika mstari wa 21 ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Sasa tuna dunia ambayo watu wameruhusu fahamu zao zisijae maarifa ya kumjua Mungu. Labda nitengeneze mzizi hapa. Yesu akishaingia kwenye moyo wa mtu, hamwandai kupokea miujiza, anamwandaa kumwelewa yeye ili amtendee muujiza sawa sawa na uelewa alionao. Unajua, miongoni mwa watu ambao mioyo yao inavuja damu ni waumini na watu waliopo makanisani. Ingawaje kuna watu miongoni mwao wana raha sana wanaomjua Mungu katikati ya makanisa. Ufahamu wetu kwa Mungu ni kiwango chetu cha umiliki katika Mungu. Hebu tujifunze kitu hapa. Anavyosema mjue sana Mungu ili uwe na amani, kwa maana kwamba usipomjua sana Mungu kuna kiwango cha amani utakikosa. Mioyo yetu inayumba huku na huku kwa sababu hakuna kile kiwango cha kumjua Mungu. Tunapojifunza juu ya usiku wa faraja, naamini ya kwamba ulitamani uambiwe kitu ambacho labda ni kilaini kidogo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Jambo zuri ambalo Mungu amelileta usiku wa leo ni kumjua sana Mungu ili tuwe na amani. Sasa katika kumjua Mungu tunamaanisha hapo kuna kiwango fulani cha uelewa, cha ufahamu. Ndio maana kipengele hiki cha 5 kinasema ya kwamba ufahamu kinyakati kama njia ya kuyakabili mabadiliko kwenye maisha na kuyashinda. Kila mmoja anataka kuyashinda maisha. Sasa tunaweza tukaangalia kitu kimoja kwamba ufahamu ambao Mungu anatupa unatusaidia kuyajua mambo yafuatayo. Moja, ufahamu ambao Mungu anakupa ana